Babake alikuwa labda mchungaji, amejenga kanisa kubwa, ana watu wengi, ana vyombo vya muziki, ana makwaya. Mzee anaondoka, wanakuambia wewe ndio ubaki na kanisa. Huyu mchungaji wa namna hii hana pressure, amekuta kila kitu kimeshaandaliwa, anakuta washirika, anakuta akaunti ya benki ya kanisa, yani yeye ameingia kama kuja kuendeleza raha. Huyu ni aina ya kwanza ya mchungaji. Aina ya pili ya mchungaji ni wale wachungaji wenye wanaotoka kwenye madhehebu tajiri. Anapelekwa kama ni Uingereza, aende akasomea uchungaji, anakuwa anatumiwa posho huko na familia yake huko iliyobakia inakuwa inapewa posho, na akitokea kule alikopelekwa kusoma, akirudi anapewa kanisa mara moja, kanisa kubwa sana. Mchungaji namna hii ukimwambia kuna vita vya kiroho hakuelewi. Huyu mchungaji ukimwambia habari za mapito, habari za majaribu, haelewi. Anakuona kama wewe uko mpagani, ndio maana Mungu hajakubariki. Aina ya tatu ya wachungaji ndio kama mimi hapa sasa. Ndio wale ambao unaanza huduma haujui unaanzia wapi, hauna spika, hauna urithi. Mshirika wa kwanza ni wewe na mke wako. Yaani wewe ukimbisha, e baba, e baba, e baba, pokea sifa. Anayetikia ni mke wako, e baba, e baba. Mnakuwa mle ndani kama wachawi wawili. Ndio tulikoanzia huduma huko. Jumapili siku ya ibada, ibada itaanza saa 2, wewe saa 11 alfajiri ulishamkia mahali fulani kwenda kuwazima viti. Sasa mtumishi wa namna hii anajua mzigo wa kazi ya Mungu. Usione kila mchungaji barabarani ukafikiri kwamba wote tuna mizigo ya kazi ya Mungu sawa sawa. Kuna mwingine ni mchungaji hana mzigo, katoka Uingereza kusoma, anafikia ofisini, anapewa na mshahara na gari ya kutembelea na anapewa nyumba ya kanisa, kila mwisho wa mwezi ana posho. Ni tofauti na wewe ambaye unaenda mahali unapata 20,000, unaanza jiuliza hii 20,000 ninunue luku ya ibada au ninunue chakula nyumbani? Haujui ufanye nini na hiyo hela. Mzigo sio sawa sawa. Sema amina kubwa sana. Unajua, kwa mfano yule kondoo aliyetoka ndani ya kinywa cha simba, ambaye Daudi alimnyang'anya kondoo akamtoa ndani ya kinywa cha simba akamuweka kwenye zizi. Unadhani tabia huyu kondoo aliyetoka ndani ya kinywa cha simba na hawa kondoo wengine walikuwa sawa sawa? Huyu mmoja aliona, yani nimepona, sina sababu ya kukosea tena, kutembea kuzurura zurura, naweza kuja kukutana na simba mwingine. Acha nitulie, maana nimeponyoka kufa, nimetoka mbali. Ndo mimi hapa mnayeniona hapa. Yaani mimi huduma naichunga na mikono miwili, najua mateso ya huduma. Unaanza ibada, nilikuwa wakati mimi naanza ibada, kanisa langu la kwanza lilikuwa ndani ya mfereji wa maji. Yaani tulikuwa tunaomba mvua isinyeshe. Yaani mkiona tu mawingu yanafunga, nyote mnaanza katika jina la Yesu, pepo ya mvua zuiwa, tunakemea katika jina la Yesu. Unakemea, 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 uko nakemea, mvua inamwangika. Unajua leo hakuna ibada. Sasa mchungaji kama mimi najua thamani ya huduma, najua thamani ya wokovu, najua thamani ya utumishi. Yaani mimi nikiwa na kanisa hata la watu 10 kwangu ni mtaji, yani nashukuru Mungu. Kuna mtu mwingine mhubiri, mkimwalika hapa ahubiri, akiangalia idadi yenu kesho hatarudi. Akifika hapa mhubiri kuna tembea namna hii, anaangalia idadi, anaangalia kispika namna hii, anasema sitarudi hapa.